Mtu msugu hutokezea pale anapoachiwa. Akishaachiwa tu yeye huwa ni sugu. Leo hii tena nikwambie mwalimu, umeletwa hapa ujue kwamba kuna mwalimu anavaa nguo inaandikwa no money no honey huku mgongoni, no money no honey. Manake nini? Manake nini? Eti manake nini? Kweli kweli tunastahiki kuvaa walimu hizo nguo? Kwanza mi nakumbuka wakati nilikuwa mwalimu, nimewaambia kama nilikuwa mwalimu. Unakwenda pale unaambiwa mwalimu unavaa 1, 2, 3. Kivazi hiki unatakiwa uvae we mwalimu. Na mwalimu mwanamme asivae jinzi, asivae t-shirt. Hayo yamo, hayamo mwalimu Ismail?
Yamo.
Leo hii walimu wetu wanapiga jinzi, anapiga na t-shirt. Ushanifahamu? Ndio pale watoto wetu hususan hao wanaosomesha sekondari, mtoto akikuona mwalimu umepiga jinzi na t-shirt anavutika na weye. Akishakuvutika na wewe ndio ule unakujambiwa mwalimu kanambaka, mwalimu kampa ujauzito. Chanzo chake kinaanzia pale. Mungu atunusuru. Kwa hiyo tujitahidini walimu wetu kuambia twendeni kwa mujibu wa maadili. Nakumbuka kila siku huwa mnakaa vikao vile vya asubuhi. Kuna vile vya kukaa kama hivi kwenye kiti, lakini kuna ule mduara wa kukumbushana. Au hamukai tena ule? Basi tukaeni ule tukumbushe. Haizuru we uambiwe mwalimu ajifanya huyo. Jamani, sie tushafanya kazi katika shida. Kwenye shida tushafanya kazi sie. Unamuona mwalimu mkuu wamtetemeka hivi hasa. Mwalimu wako mkuu ukimuona wamtetemeka hivi. Huyo mkuu wa wilaya sasa hujamuonapo kama hivi. Mimi ninafundisha siku zote, mkuu wangu wa wilaya sijamuonapo. Mkuu wa wilaya nimemuona baada ya kuwa afisa biashara, nikawa afisa biashara wa wilaya na ripoti wilayani, ndio nenda kumuona nani? Mkuu wa wilaya. Leo mkuu wa wilaya anacheza na watoto. Huku chini nacheza na watoto. Kwa hiyo twendeni tukasimamie, wala usiogope muhali, muelekeze mwalimu, usimuonee tu ukamfanyia mtu kwa chuki. Labda ukawa humpendi mtu ukawamfanyia chuki, usimfanyie mtu chuki, kwa sababu mwisho wa siku hujui yule atakuwa ni nani juu, au sivyo?